Na kama kawaida bana, tuko kwa ajili ya kutengeneza kitu ambacho ni kizuri. Lazima tutengeneze kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo kaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, Alimshana, logo inasoma Talent TV. Nyuma ya kamera yupo Shoma kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Tuondoke. This is how we do. Lakini pia unatuweza kutufuatilia Instagram, TikTok na vitu kama hivyo. Bana, ni aje kaka?
Safi sana brother.
Unyama ni mwingi.
Kama wote bro.
Nakubali. Kwanza nimeona kuna kifaa, moja kati ya vifaa ambavyo hata legendary marehemu Lucky Dube alikuwa anakitumia, gitaa.
Hiyo kweli.
Kwa tuanzie kwenye majina kwanza.
Yeah, asante. Kwa majina naitwa Christian Murhega.
Okay, Christian Morhega.
Yeah.
Karibu sana Talent.
Asante bro.
Bwana sawa, moja kati ya vitu ambavyo pia tunavifanya ni kusogeza vipaji katika hadhira ambao wanatutazama sasa hivi, na bahati nzuri pia tumekukuta wewe ambaye una kipaji. Kwa nini uliamua kutumia gitaa na sio kifaa kingine?
Gitaa naipenda sana kwa sababu unajua mi napenda acoustic. Na acoustic ni chombo ambacho unaweza ukatembea nacho popote. Aiombe hadi uwe na umeme, no. Yaani popote pale ukiwa na vibe, ukiwa unajisikia kuimba, unaweza ukatumia gitaa. Tofauti na kinanda, keyboard huwezi ukatembea nao maana ni mzigo mkubwa sana.
Okay.
Ya, lakini gitaa pia ina ladha nzuri. Pia nikiwaga na imba nikiwa natumia gitaa napata inspirations kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Lugha naisikia unaizungumza kama sio Tanzania fulani hivi, kama kuna ugeni ugeni fulani. Are you real Tanzanian?
Kwa ufupi mimi sio Mtanzania.
Ah, actually.
Yeah. Mimi ni Mkongo.
Okay.
Yeah.
Shout out sana.
Bless bro.
Ah, umetisha.
Asante sana.
Okay, sawa. Toka umeanza kulitumia gita na kuimba ni miaka mingapi sasa?
Yeah. Kuimba nimeanza kuimba nikiwa bado mtoto.
Okay.
Sikumbuki miaka 4 5 hivi.
Okay.
Yeah, lakini gitaa nao pia siwezi kumbuka, ila nimeanza kitambo sana kama miaka 10 iliyopita huko. Yeah, ila mimi nimefocus sana kwenye kuimba.
Okay.
Yeah, gitaa inanisindikiza tu.
Okay.
Yes.
Na ushawahi kukutana na changamoto yoyote kuhusiana na gita bwana, ukafika sehemu watu wakataka kulichukua yani?
Yeah, yote inawezekana, lakini miongoni vitu ambavyo naviheshimu sana ni gitaa.
Ndio. Okay.
Kwa sababu ni gitaa ni kama silaha yangu.
Okay.
Yeah, so lazima niwe makini nayo sana.
Okay, miongoni mwa wasanii ambao wanafuatiliwa sana kutoka Congo, Christian Bella ashawahi kusema kwamba hakuna nchi ambayo ni nyenyekevu sana kama Tanzania, hususan kwenye tasnia ya muziki.
Yeah.
Kwako iko vipi?
Ya, hiyo kweli, kwa sababu mi mwenyewe hadi nimetoka Kongo nimekuja Tanzania ni kwa sababu ya muziki.
Ya muziki.
So mimi toka utotoni nilikuwa na hiyo ndoto kusema ya kwamba ipo siku nitakuja Tanzania nifanye muziki Tanzania.
Okay.
Na namshukuru Mungu nilitimiza ndoto yangu na hadi sasa hivi naendelea kuishi ndoto yangu.
Okay.
Yeah.
Congrats. Hongera sana.
Asante sana. Thank you.
Okay, sawa. Sasa mimi nataka nifahamu mchizi wetu ambaye tunazungumza naye anafanya muziki wa aina gani?
Yeah, mimi ni mwanamuziki wa gospel.
Gospel.
Yeah, lakini amina.
Hallelujah.
Lakini pia gospel ambayo ninayofanya ni gospel bongo, yani gospel bongo flavor, gospel flavor, unaona, yani kisasa kwa ufupi.
Okay. Kibongo Nakubali sana.
Yeah, lakini kama unavyoniona niko Coco Beach, so pia nafanya bongo flavor ama muziki wowote wa kawaida kwa ajili ya kujitafutia riziki, so unajua maisha.
Yes. Yes. Huwezi kukaa.
Yeah, lakini hobby ni gospel.
Ushawahi kuingia studio?
Yes, mara nyingi.
How many songs do you have?
Nimerekodi sana hadi zingine sikumbuki.
You sure?
Yes man.
Yes, mchizi wetu amefanya kazi mpaka nyingine yakumbuki. Sasa alafu unasema una kipaji. No, tupo hapa Talent TV kwa ajili ya kuhakikisha hilo linaenda sawa. Lakini katika kupita pita kwenye mitandao ya kijamii, like I saw your face somewhere, nimeona kuna mashindano ambayo yanaendelea. The Voice Africa. Nadhani nimekuona.
The Voice Africa, yeah.
Yes, you, ni wewe?
Ni mimi Christian hapo. Yeah, nimefanikiwa kuchaguliwa miongoni watu ambao wameenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania ya kwenye mashindano ya The Voice Africa, na mimi nimepata neema hiyo, na tulikuwepo kwenye mashindano na mpaka sasa hivi tunaendelea, sema wametupumzisha tu, lakini tunaendelea, hatujashindwa, tunang'ang'ana.
Okay. Yes. Yes. Okay. Yes. Mnaendelea. Au sio? Ya, lazima ung'ang'ane, shikilia hapo hapo. Na upo kuhusu management, labda upo under management.
Sijabahatika kupata management, lakini endapo akijitokeza, karibu sana.
Oh. Au sio?
Yes.
Karibu sana.
Yeah.
I like it.
Thank you so much. Yeah.
Okay, sawa. Mimi nimependa pia na kuna jinsi ya kupiga kura kwenye mashindano yale?
Jinsi ya kupiga kura itakuwepo, lakini bado hatujafika kwenye stage ya kupiga kura.
Okay. Oh,
Kwa stage ambayo tupo ndani yake sasa hivi ni stage ya kipaji chako ndio kinakupitisha.
okay.
Ukiimba vizuri unachaguliwa na majaji. Lakini tukija kurudi round ya pili nahisi ni kwenye Januari, hapo ndo watatutangazia jinsi gani ya kupiga kura.
Oh.
Yes.
Hujawahi kuwaza kwamba sasa hivi kuna BSS? Hujawahi kuwaza kwenda huko?
Yeah, swali nzuri sana. Maana mimi nilikuwa natamani sana kwenda BSS.
Okay.
Naipenda BSS, naithamini sana. Na nilikuwa najifua, ilikuwa mwaka jana, nilikuwa najifua kwa ajili ya BSS, lakini bahati nzuri Mungu kaileta hii The Voice Africa kabla BSS haijaanza. So nika apply pale nikakubaliwa.
Okay.
Ya nikasema basi acha nipambane, huenda ndo Mungu aliandaa hivyo.
Oh, kwa hiyo ukapick kule kwanza.
Yes. Nikaenda kwanza huko, si unajua. Yeah.
Yes, wanakwambia heri chungu yenye kutibu kuliko tamu yenye maumivu. Madogo ni mazuri. Ladha ya wanakwambia ladha ya keki ni tamu lakini inapaswa ile kidogo kidogo. Sitaki nikuchosha sana kwa sababu bado naendelea kutafuta mkate wa kila siku. Nataka nipate at least kionjo tu cha ngoma yako moja, alafu si tufunge. Twende Shoma, hii iko vizuri Shoma hii. Ah, twende.
Okay. Nyimbo ambayo unaenda kuimba ni kwa ajili ya shukrani, maana unajua tuko mwisho wa mwaka.
Sawa.
So lazima tumshukuru Mungu.
Yeah, kabisa. Sawa, twende. Let's go. Yeah. Talent TV.
Naamka asubuhi najicheki bado nina afya nzuri. Namshukuru Muumba wangu kwa kibali hiki cha kuiona siku mpya. Aya, aya, sijui ni mangapi ulinipigania mimi nilivyolala na kujisahau. Sijui ni wangapi uliowashinda, mimi nakushukuru. Wimbo huu ninakuomba upokee,
Yeah.
ni sadaka ya shukrani,
Shukrani kwa Mungu.
ninakuomba ukubali.
Yeah.
Asante. Wamenifichia wavu bila sababu, wanaiwinda nafsi yangu. Kila ukitaka nibariki wana wa, ila mwisho wanafeli. Umeifanya njia yao kuwa uterezi, wanatereza tereza mwisho wana go down. Mimi nafurahia wokovu wa Bwana, leo mimi naimba sifa zako. Sijui ni mangapi ulinipigania, mimi nilivyoanza na kujisahau. Sijui ni wangapi uliowashinda, mimi nakushukuru.
Nakushukuru Baba.
Sijui ni mangapi ulinipigania, mimi nilivyolala na kujisahau.
Yeah, yeah. Yeah.
Sijui ni wangapi uliowashinda, mimi nakushukuru.
Yeah.
Wimbo huu ninakuomba upokee, ni sadaka ya shukrani,
Yeah, yeah.
ninakuomba ukubali.
Yes, sir.
Asante, asante,